Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji. Jamani, Waswahili wanasema kwamba mapenzi hayana macho wala maarifa, lakini vile vile pia wanaume wanajitetea wakisema kipendacho moyo ni nyama mbichi. Basi hawa ni wale waume ambao wanaachwa, alafu wanasema baada ya kuachwa tufanyeje Fridah, itabidi tutafute nyama mbichi. Lakini kuna aina mbili ya wanaume ambao wameachwa. Kuna ule ambao ameachwa kwa sababu mke wake amefariki, ama kuna huyu mwingine ambao ameachwa labda hakutosha mboga, ama yeye mwenyewe akamfukuza aliyempenda. Tunazungumzia nini mpenzi mtazamaji hii leo katika mtandao wetu wa kijamii? Tumekuuliza, je, ni makosa kwa mwanaume kuoa haraka baada ya kuachwa au kufiwa na mkewe? Hii leo mtazamaji wangu tunazungumzia changamoto za singlefathers, na ndani ya Gumzo la Sato basi nitakuwa na jopo langu, na hii leo nitakuwa naungana naye Sami Moraya, ni mwanahabari kama mimi tu, lakini vile vile alikuwa na mke wakaachana miaka 3 iliyopita mwaka 2018, ni baba wa watoto watatu. Nitakuwa naye William Nyambuti, huyu ni mjane ambaye mke wake alifariki mwanzoni wa mwaka huu, ikiwa kama ni mwezi wa Januari, na vile vile ameachwa na mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5. Na mtazamaji, niko naye pia Bikadzo, mshauri wetu, na pia ni kungwi na ni mama ndani ya Gumzo la Sato. Lakini rasmi tunasema vipi? Kazo, basi wapi hizo nderemo? Karibuni jamani wanaume, sijui waseme ahu.
Unajua wewe walio hapa wote wanaume.
Aho.
Moja kwa moja nikianza nawe Sami Moraya, umesikia mdahalo ambao tunazungumzia changamoto za singlefathers, lakini kabla hatujafika hapo kwa changamoto, je, ni makosa kwa mwanaume kuoa haraka?
Usikia?
Kwa sababu nyinyi wanaume wajua huwa hamngojei sana.
Hilo ni swali. Lakini mimi nimekuwa peke yangu miaka 3. Kwa hivyo ndio nasema, kwa sababu ukiuliza watoto wangu sasa waulize wamekuwa na mzazi yupi miaka 3, watakwambia imekuwa ni mimi.
Tutajuaje? Haya, tuambie.
Lakini ndio unapata kwamba ukiangalia kijamii, kawaida jamii haijatukubali sisi wanaume tulee watoto.
Naam.
Tuanzie hapo. Kuna zile tamaduni ambazo tumelewa nazo, kuna yale maneno kama mimi naweza nikakwambia mama yangu mzazi tumepigana, tumevurugana, kwa sababu yeye yajua wakati tuliachana na mke wangu alikuwa anajua watoto nampelekea yeye anilele, lakini ni jukumu la nani? Wale watoto si wake, ni wangu, alinilea na bado hata sasa bado mimi ni mtoto wake, kwa sababu kuna wakati muenda kutafuta ushauri kutoka kwake. Lakini si kumaanisha kwamba nikiwa na mzigo wangu niende ni muachie.
Hebu acha nikuregeshe nyuma kidogo Sami, kabla sijazungumza na William, ilitokea vipi mpaka mkachana?
Ni tofauti tu za kinyumbani, kwa sababu wacha niseme ni sote, kwa sababu ukweli ni kwamba unajua lazima tuangalie katika uhusiano ama katika ndoa.
Kisirani wewe ama yeye?
Kama ndugu, nyinyi huwa mnapigana, mmetoka, kila mtu amelewa kivyake, mmetoka sehemu mbili tofauti, nyumba mbili tofauti, mmekuja mahali pamoja, mnapata kwamba pengine katika ndoa mnaona hamuambatani. Kuna maneno ambayo pengine hauyapendi yeye, pia kuna maneno pengine anaona unamfanyia ambayo si mazuri, na badala ya kuishi na hiyo vurugu na kulea watoto kwa hiyo vurugu, saa zingine afadhali kuachana.
Hapo kwa kuachana sijui mbona unatabasamu. Lakini Bwana William, karibu ndani ya Gumzo la Sato, na kwanza kabisa tunasema pole kwa kilichokutokea kumpoteza mke wako, lakini labda tu kwa manufaa ya mtazamaji wangu, hebu tupatie kisa, ilitokea vipi mpaka mke akafariki? Je, alikuwa mgonjwa ama ni ajali?
Asante sana Fridah kwa kunipea wakati huu kujieleza kidogo. Bibi yangu alikuwa mgonjwa kuanzia Novemba 2020 ambapo alikuwa admitted Mater Hospital. Akasalia huko kwa muda wa miezi miwili, kisha ifikapo Januari 2021 tarehe 8 nakumbuka akaaga dunia. So ilikuwa ni baada ya kuugua kwa muda wa miezi 2 niseme. So bibi alipoaga, then kukakuwa kuna delay because kulikuwa na mambo fulani ambayo tulikuwa tumetimiza na hospitali, akaacha kuzikwa mwezi wa 4 2021. So ilikuwa ni journey ambayo ni refu kwa huo wakati wote, jumla ya miezi 3. Lakini Mungu naye ni nani, mwishowe tulikuja tukapata suluhu na bibi akazikwa.
Akaweza kuzikwa.
Yeah.
Naam, pole sana. Alafu umenijuza kwamba uliachwa na mtoto mmoja.
Niko na kijana mmoja wa miaka 5, ana turn miaka 5 September 24th.
Safari imekuwa vipi Bwana William?
Naweza sema si rahisi sana, si rahisi. Kando na jinsi mwenzangu amejieleza, ni tofauti ukimpoteza mpenzi ambaye labda mlikuwa mnapendana. Hamkuwa na zile shida ambazo ndugu yangu ameeleza hapa, but mlikuwa mnapendana. Ifikapo wakati sasa hayupo tena, kuna ile tunasema void inasalia katika hiyo familia because sasa ameacha pengo kubwa sana.
Ameacha pengo.
Mimi kama mwanaume, kuna mambo kadhaa bibi yangu alikuwa anasaidia kwa familia. Ikiwepo moja kwamba yeye alikuwa karibu sana na mtoto wake. So lazima mimi niingie katika hilo pengo ambalo limeachwa na bibi yangu kuhakikisha kwamba hata kama wanaume wengine ambao wanasalia huko nje wanaenda kuongea kivyao, mimi lazima nikimbie nyumbani haraka ndio nifikapo huko nihakikishe mtoto ako.
Mlikuwa mmeoana kwa miaka mingapi?
Tulikuwa tumeoana kwa miaka 6.
Miaka 6.
Yes.
Haya, tumkaribishe Bi Kadzo kabla hatujaingia ndani ndani kwa mdahalo, kwa sababu William kuna mambo ambayo amegusia. Amesema kwamba kuna vitu fulani ambavyo mwanamke anajaza katika ndoa na hivi sasa kuna pengo ambalo limeachwa. Upande mwingine Sami, mbona una raha lakini?
Unajua kwa William ni huyu William, kwanza pole, lakini
Nakusikiza.
Shukran sana.
kazi ya Mungu haina makosa.
Kweli.
Kila mmoja ana tarehe yake aliyoandikiwa, hiyo sikatai. Na Mwenyezi Mungu akupe nguvu, ulee mtoto katika njia ya usawa na ya hekima. Lakini Bwana Sami
Ona pia hiyo yacheka.
Twakushuku.
kwa sababu gani tofauti katika ndoa? Kawaida watu huelewana. Kwanza kabisa tumeingia katika ndoa, lakini jambo la kwanza hatukulifanya kwa sababu gani? Hatukumuelewa ninayemuoa ama anayenioa ni nani. Ni ile tu tulikuja tu na mapenzi tukaoana, na hilo ndilo lilofanya babu. Kisha ikaja ya kuwa ukubali tofauti zake na zako ziwe pamoja, ndo zisawazishane ziwe usawa. Manake hakuna mwanadamu ambaye ako sawa, kila mmoja na kasoro zake, na ndoa haiwezi kosa migogoro. Migogoro ni njia mojawapo ya kusawazishana. Kweli singefanya hivi ni kwa sababu ya hivi, pole mme wangu, pole mke wangu, mazuri kabisa. Na hiyo ndo tunaita nini? Ndoa. Si ati kwamba itaenda hivi 100%. Labda mmoja awe mahututi basi haongei, lakini lazima tuende mbele na nyuma, juu na chini. Sasa Sami, migogoro ni ya kawaida katika ndoa.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba Sami alikosea, alikosea kutoka.
Usiniambie mkeo ati kwa kuwa mkeo yuongea sana, ni nini kimemfanya awe papara? Wewe kama mwanamume, mbona mke wangu awe papara na nikimtongoza hata maneno mengine alikuwa hatoi? Hilo ni swali la kwanza ujiulize. Mbona mke wangu siku hizi ananiongelesha vile anavyotaka, ilianzia wapi? Sasa hatuangalii paukwa, tunafika tayari mwisho wa hadithi ambapo ni makosa. Lakini lau tungejirudi tukajua makosa yako wapi. Mimi sisemi ati watu hawawezi kuachana, lakini tukiwa tunaachana, je, tumefikia wapi ndo tuachane?
Mlikuwa mmefikia mwisho kabisa Sami, kwa sababu Kadzo ni kama anakunyoshea kidole.
Ndio sasa mimi hata sina shida, muko tu sawa.
Sijamnyoshea.
Mimi sina shida kwa sababu unajua kuna, najua umezungumzia hapa kawa paukwa
Mlikuwa mmefika mwisho kabisa ukasema hapa mimi
Ehe.
pakawa.
pakawa na kuna mwisho, kwa sababu ni safari, na kuna pale ambapo mlianzia mkaanza vizuri, ni sawa, hilo sikatai. Na si kusema kwamba tuliishi pamoja miaka 13. Kwa miaka 13 si kusema kuwa hii migogoro haikuwa, ilikuwa, lakini ilifika mahali tukaona kidogo ni kama hatuambatani, mahali tumefikishana ni pahali pa kuchukuliana visu, so heri tuachane. Na saa zingine, na najua kwa sababu hata mimi pia ni mshauri kama wewe, na siwezi nikakaa hapa, ndio hiyo sasa.
Haya, washauri wawili itabidi mshauriane.
Lakini babu lazima lazima hapa twende na usinipandishe maruani.
Acha nimalize Kadzo. Kadzo, naomba wacha nimalize. Naomba uache nimalize. Wacha yapande, tashukisha tu. Ni gumzo, ni gumzo. Sasa unaangalia kwamba kama sasa hivi mimi mtu akija kuniuliza ushauri kuhusu ndoa, Mimi huwa siambii mtu usiingie kwenye ndoa. Jambo la kwanza mimi huambia mtu ni jua yule ambaye mnaoana naye kwanza, kwa sababu hilo ni jambo kubwa sana katika ndoa, kwa sababu unapata wakati mwingine kama mimi nitasema tuliingia kwenye ndoa tukiwa wachanga sana, hatukuwa tumejuana vizuri. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yalianza kujitokeza baadaye ambayo kidogo ikawa ni vigumu kuvumilia kote sisi sote wawili.
Haya, sawa, mmejitetea ya kutosha, lakini turudi katika mada yetu ya leo.
Si kujitetea kweli.
Hii leo tunaangazia singlefathers. Nyinyi wote ni baba, mko na watoto na pia William ako na mtoto. Maisha yamekuwa vipi Sami? Miaka 3 umekuwa mpweke. Kadzo wasema kwamba mgongo wafanya nini?
Na siku zote mgongo upinda, haswa kwa mwanamume haifai.
Aha. Sasa hivyo na mgongo umepinda, lakini sasa wacha nimwambie Kadzo kwamba nilianza kuzungumzia pale awali kuhusu mambo ya tamaduni na vile jamii pia inachukulia vitu.
Sasa mgongo umepinda.
Na jambo la kwanza huwa kwamba sisi kama wanaume hatuwezi tukaaminika katika kulea watoto, na wakati mwingi hilo linafanyika, na ndio nikazungumzia hata mamangu mzazi nikasema kwamba yeye shida yake kubwa imekuwa mbona hakuna mwanamke ambaye, lakini sasa mi namwambia yeye nisaidie na ushauri, nikiwa na tatizo lolote ambalo naona unaweza ukanisaidia, nisaidie. Niko na dada yangu ambaye pia amenisaidia sana katika safari hii, kwa sababu pia msichana wangu mkubwa ana miaka 15 sasa, wa pili ana miaka 11, anafikisha miaka 12 mwezi wa 12 Disemba.
Wa pili na huyu wa tatu akiwa miaka 2, Sami ulikuwa unamlea vipi?
Huu watatu aliachwa akiwa miaka 2 na ni msichana. Sasa hapo ndo kulikuwa ni na shida, tatizo kubwa sana, kwa sababu niliachwa na mtoto ambaye bado yovaa Pampers.
Diapers.
So kwa hivyo pale ilikuwa ni shida, hazungumzi, umemwandikia msichana wa kazi kidogo hawaelewani, anachapwa, wanavurugana, lakini sasa yule mtoto pia haezi kujieleza. Unafika mahali unampata yule mtoto kwamba amejifungia, kuna vile ile furaha ambayo alikuwa nayo haipo tena, na unaona kwamba by the time aje sasa aweze kujieleza, aweze kusema pengine kitu fulani kinafanyika, pengine sijalishwa vizuri, sijapewa chakula leo, ama nilioshwa na maji baridi, ama anti alinipiga. Ilikuwa baada ya kipindi cha mwaka mmoja.
Lakini hebu ngoja nikuulize kitu Sami, mtoto ameachwa akiwa na miaka 2, mamake ameenda. Hivi sasa mtoto ako na miaka 5, miaka 3 hii Sami. Unasema kwamba huu mtoto ilifika wakati unamwona mwenyewe amejitenga, we hukumwonea huruma ukasema basi wacha umletee mama mwingine wa pili.
Anafikisha miaka 6 next month. Lakini sasa lazima uangalie watoto wote watatu, kwa sababu huyu mtoto hata ukimletea mama wa pili watakuwa na uhusiano upi? Tuanzie hapo, kwa sababu na pia mimi wacha niseme kwanza kwamba nimelewa na a single parent, eh? Kwa hivyo sikuwa na hiyo shida, lakini unaangalia yule mtoto ndio ni mdogo, utamletea mtu huyu, mtu atasikizana na watoto wako, kwa sababu si huyu mdogo peke yake, kuna wale wengine ambao ni wakubwa. Huyu mmoja ameachwa akiwa na miaka 12, ni msichana, umemletea mwanamke mwingine nyumbani, wataanza kupata uhusiano vipi? Huyu mtu ambaye umemkimbilia, na hili ni jambo lingine pia nataka tuzungumzie. Mmesema kwamba wanaume hukimbia haraka. Sababu ya kukimbia haraka ni kumaanisha huyo mtu alikuwa, si ati hakuwa.
Twaja hapo, twaja hapo.
Lakini ona nani Mwaka amesema kuna mila na tamaduni.
Hey. Ehe, ehe. Naam.
Nakubaliana naye kabisa. Sisi tulizaliwa na akawa alikuwa single mother, alikuwa married. Sisi tulizaliwa pia. Sasa tunaambiwa hatuendi kwa wazazi kwa kupeleka migogoro midogo midogo, si ndio? Lakini yakifikia mahali hatuyawezi, basi tunafanya nini?
Tunaye.
Tunarudi. Ili huyu mama si ati kwamba mnateta, yuasikia vibaya wajukuu kulelewa na mtoto wake wa kiume. Maana mwana wa kike ana maneno ambayo wewe baba huwezi kumwambia. Mwana wa kike kuna sehemu ambazo ukimuosha atajifunga. Sasa alijua kabisa mwanangu huyu tena na maisha haya mwanangu sijui kama atayaweza. Ndio maana unasema mamangu tukavurutana. Si ati kwamba hajui, anajua, na si ati kwamba ni lawama.
Na si lawama, si kumwekea lawama.
Anajua maana ya uzazi wa kike haswa ni nini. Kama vile ulivyosema alikuwa single mother. Mbona hamkwenda kwa wazazi? Maana si ana wazazi wake mkeo, na wewe si una wazazi.
Mbona hamukukaa yakasuluhishwa?
Ama ule mtoto mdogo abaki na mamake.
Ha?
Lakini hayo tutakuwa tunazungumzia baada ya mapumziko mafupi. Na vile vile pia tujue kutoka kwake William, maisha yamekuwa vipi? Sawa, imekuwa ni miezi kadhaa, lakini hapa katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba wanaume they move on after 1 week. Sasa sijui kama William amepata wa kumtuliza roho ama hajapata.
Hata wacha one week.
Hata siku moja.
Anaweza kuwa amefiliwa na bibi yake, bibi yake yuko pale katika jeneza na tayari mke mwingine amekuja.
Amekuja
Mke mwenza
Tena
pale.
ashafika.
anaenda aliye we paka azimie hapo ajifanye ni rafiki, kumbe ashaingia ndani. Wanaume hawa wengine ni wanaume na wengine ni magumegume, hawa hawa mnaowaona.
Haya, tutajua kama Sami na William ni magumegume ama ni wanaume. Mtazamaji wangu usiende mbali.
Are you on Nyota? Pata channel sita zaidi when you pay for more than 1 month on Nyota Bouquet.
I'll tell you what you're talking about.
Jienjoy na channel sita zaidi. TNT, ST Novela E, Star Life, Love Nature, Toonami na Emmanuel TV. Enjoy more entertainment on Nyota.
Shopping season is here thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
Nestle Nankid 4 helps build a strong foundation for your growing child. Nestle Nankid 4, our best for you.
My darlings, my love will protect you from everything, visible and invisible. We might not always have plenty, but we will always have enough. And whatever Mama touches will magically turn into more for you. Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. This advertisement has been vetted and approved by the FDA.
We offer master's, degree, diploma, and certificate programs in the following schools: nursing, business and economics, Islamic Sharia and Islamic Studies, computing, education and social sciences, law and Sharia. Apply now for the January, May, and September intakes. Umma University, fostering knowledge and innovation.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust. Try Panadol Advance. With Panadol's Optizorb formula, the tablet absorbs quickly and starts providing fast and effective pain relief you can trust. Try Panadol Advance.
This week on Churchill Show.
Bless my room when I wake up early in the morning. Say a prayer and I'll be okay. No need for always get lazy, you better stop yawning. Ask for guidance, never go astray. Yes, I wagwan people, this is Nazizi, the First Lady, and you can catch me on Churchill Show live this Sunday.
What you say now on NTV, 8 p.m.
Yeah, man.
Yeah, man, we're gone. See you then. Yeah. Ongea kitu Kijamaika nisikike tuko na wewe.
Karibu tena mtazamaji katika mitandao yetu ya kijamii. Namuona Kahema jamani, anasema Fridah, hakuna kosa kabisa, hata mwanaume akipata mke baada ya siku mbili haina haja yeye akufe na kiu. Sasa ameacha kucheka. Haya. Maria anasema jamani, si makosa, hata mimi ningemwambia William, bibi yako kama amekuacha tafuta rafiki yake. Haya. Mwingine anasema wanaume siku hizi, nakubaliana na Kadzo kwa sababu wanaume siku hizi hata siku ya matanga unapata namba 2 tayari ako pale, anajifanya yeye ni rafiki, anampanguza panguza machozi, kumbe alikuwa anangoja tu kuapishwa. Na mtazamaji, kabla hatujachukua mapumziko mafupi, Kadzo alisema kuna wanaume na magumegume.
Magumegume.
Sasa William, hebu tujuze, najua sasa uko katika ile hali ya kuomboleza, lakini maswali ni mengi. Imekuwa ni miezi kadhaa imepita, umekuwa ukiishi vipi? Yaani huo upweke, hisia, nani ambao anajaza hilo pengo William? Kuna mtu ama unapambana na hali yako na hii baridi ya Nairobi?
Naweza sema bado hakuna mtu kwa sasa. Hili jambo si rahisi hivyo jinsi ambavyo watu wanafikiria kwamba ni rahisi ku move on. Si rahisi because kama kuna watoto wanahusika, kuna jinsi hilo jambo lazima ulifikirie kwanza. Sababu uhusiano, jinsi Sami alisema, uhusiano wa mpenzi mwingine kwa watoto ambao wana exist ni jambo gumu sana. Ukiangalia kwa wale ambao wamepita mbele yetu, unapata with a bigger percentage kwamba uhusiano haikuangi mzuri kati ya yule ambaye atakuja wa pili na watoto. So hiyo jambo ukifikiria sana ina kuhofisha kwamba kuchukua ile hatua kuleta mtu mwingine.
Si, I don't know, nataka kutumia, kuna jina ambalo nilikuwa nataka kulitumia lakini kidogo limenipotea. Hapa Kanairo imetufunza mengi. Siku hizi naona hashtag ni ogopa Kanairo, na imetufunza kwamba wanaume sana sana si eti mnapata mwanamke ambao unamleta nyumbani kuwa mke.
Kweli. Yes.
Haa. Huyu ni ule mwanamke ambaye amepatiwa hashtag no strings attached. Sasa sisi ndio maana nakuuliza William, umepata huyo wa no strings attached? Si huyu wa ambao anakuja kabisa sijui awe mke aanze kulea mtoto, huyu mwingine tu wa kama unataka kwenda nyumbani angalau unapata chai umepikiwa, kama leo unataka kupigwa pambaja unapata mtu anakupiga pambaja, yupo ama hayuko?
Bado kwa sasa sijapata huo wa no strings attached.
Na hutaki.
Na naweza sema ni muda tu, ni kwamba najipea muda. Lakini kwa vyangu sitaki huyo wa no strings attached. Because najua hivyo ndio inaanzanga. Mtu anaingia akifikiri no strings attached, lakini kumbe over time hiyo inabadilika, anaanza kufikiri kivingine. Labda anaona kuna opportunity, labda anaona Kenya aliona mapema sio Kenya anaona sahi, anaona kuna opportunity ya mtu kusettle. So inafika mahali mnaanza kuvurutana na we mwenyewe uko umejitayarisha hivyo. So mimi kivyangu ile ambayo nimeamua nijipee muda. Kama kunao macho iko wazi nitakuwa naangalia ili kama naweza identify moja niseme kuna yule, hii ni period ya ku-identify, lakini si ya ku
Kuna swali ambalo nalilenga William, lakini ni sawa, Bikaza atakuuliza Sami.
kweli.
Kwa hivyo ina maana kwamba kulingana na vile William anaongea, anasema yeye bado na bado macho yako wazi ndio, lakini bado. Kwa hivyo ni uongo watu wakisema kwamba mwanaume hawezi kaa bila huba.
Sio kwamba huwezi kaa, unaweza ukakaa, lakini inalingana pia na mtu, kwa sababu umemuuliza swali, ni swali gumu, kwa sababu uko hapa kwa TV, National TV, umemuuliza ile swali, lakini mimi nitakujibu kwa sababu leo uliponitumia poster niliweka kwa status, nimepata message karibu 5 hivi. So leo umeamua kwenda kwa TV kujitangaza wewe ni single. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuwa dhana yao wanasahau mada yenyewe ni kuhusu nini. Tunazungumzia mambo ya uzazi. Mtu jambo la kwanza analolifikiria ni sasa umeenda kuambia kila mtu wewe, pengine alikuwa na nia ama mmekuwa na mazungumzo yakiendelea, anaona pengine kuna mahali analenga.
Ukisema umepata nini message 5, kumaanisha wewe uko na watano ambao uko na nia nao.
Mimi nimesema tu messages.
Ni wale wale watu.
Lakini si wote.
Nani amesema zote zimetoka kwa wanawake?
Lakini umesema ni hao.
Ni hao. Mwanamume hawezi andika kitu kama hicho bwana.
Uko sure?
Mwanamume hawezi andika.
Uko sure?
Babu, ngoja nikwambie, huwezi kukapiga teke beseni maisha yako yote.
Ehe.
Huwezi. Upo au haupo. Huwezi piga teke beseni maisha yako yote. Lazima utatafuta kitu kikiwekele mkono. Mimi huyu namuelewa kabisa, manake alifiliwa. Mara nyingine tunasema ni sawa, hata Biblia inasema kwa kifo, kwa kuzini. Sasa Mungu alimchukulia, sijakataa. Lakini hata hivyo Mungu anaweza akampatia.
Mwingine kweli?
Na wewe nawe ondoa hizo tofauti, ulete mkeo. Muje mkae pamoja.
Ngumu.
Ngumu kwa nini?
Tayari ashapata arafa tano.
Unajua anasema waliishi wakiwa wadogo. Unajua maisha ya kuanzana chini ni mazuri sana. Kwa sababu akikufanyia chochote unamwambia kumbuka, tumetoka wapi? Tulikuwa tunalala chini, tulikuwa tunafanya hivi mpaka hapa tulipofika. Haukuwa na ujasiri wa kunishikilia kisu, haukuwa na ujasiri wa kunisomea mimi. Ulikuwa wanipenda mimi, ulikuwa waniosha mpaka miguu. Ilienda wapi? Kauli njema babu haimpi mkeo ruhusa kukushikia wewe kisu.
Lakini Kadzo, tugange yajayo kwa sababu hivi sasa Sami yeye ashachana na mkeo.
Na ndo na maana na mimi namwambia vile alivyo basi, kwanza miaka aliyo huyu awaka moto. Unajua miaka hii ya chini huwa, lakini sasa hiyo awaka moto. Babu, huko kuwaka moto kwako usije ukaingia dhambini.
Ujuaje wakamoto?
Ya nini? Manake kuna hisia za moyo na kuna hisia za kuona, na hawa mnaowaona ni wengi babu. Ya nini?
Lakini na sio mambo na kujitetea, kwa sababu unajua kuna, ukiangalia uhusiano tena nitarudi hapo, kwa sababu kuna ile unakaa wewe unazungumzia kauli za ndoa, ndoa inafaa iwe hivi.
Ndo vizuri.
Na ni vizuri kuzungumza hivyo, lakini pia so sasa nikuulize, heri mkae kwa ndoa msikie kama mfano usikie Sami aliuawa akaenda akazikwa mahali fulani, ama mke wake alimchukulia wezi wakaja wakamuua ama kitu fulani kikafanyika, so hiyo ndio itakuwa furaha yako?
Ya nini nikudanganyie? Siombi hayo. Siombi hayo. Lakini mimi najua kabisa haswa ndoa ikiwa na migogoro mingi ndio ndoa iko tamu zaidi.
Haya, ngoja kidogo mama, ngoja kidogo, kwa sababu kabisa Samia anasema ndoa yake ilimshinda na ni sawa, lakini wanawake wao wanasingizia sana, wanasema jamani, wanaume ni mfano kama mwanaume labda amefiliwa ama mwanaume ameachana na mke wake alafu apate mwanamke mwingine, sana sana hapo kwa kufiliwa wanasingizia wakisema, wewe mbona umepata mwanamke mwingine, ni kama ulikuwa unataka huu mke wako afe ndio upatane na huu mke mwingine.
Aliba
Sijui kama umepitia hayo William. Ama hivi sasa tu labda ukionekana njiani unatembea na msichana, watu wanaanza kusema wewe uliutaka mke wako afe.
Bado
kama vile tunatembea leo.
ni kweli hiyo sija
Oh, mwatembea leo na kazi.
Ushaanza kunipigia debe.
ameniambia ataniletea mmoja. Sitasahau bado. Ni kweli hiyo, ni kati ya yale mambo unazingatia. Kwamba mahali mimi nilikuwa naishi ilibidi nihame because ukiishi pale ambapo ulikuwa unaishi alafu vitu kama hizo zianze kutendeka, yale mawazo ambayo yanakuja kwa wale majirani ambao walikuwa wanakujua na wanajua historia yako, wanafikiri vile ambavyo umesema kwamba labda huyu ni mtu alikuweko hata kabla bibi aage, labda huyu jamaa hakuwa anapenda bibi yake na ndio maana
Kumaanisha vishatendeka tayari. Kwa nini ulihama?
Nilihama ndio nianze ukurasa mpya.
Ukurasa mpya kumaanisha nini?
Ukurasa mpya kumaanisha sitapenda watu wanijudge bila ya kujua yale ambayo napitia. Hata unajua ukiwa sasa uko single, hata ninaweza kuwa na rafiki yangu msichana atembee. Wale wengine hawatajua kwamba huyu ni rafiki msichana ametembea.
Ama amekuja kupa pole.
Yes, ama amekuja kunipa pole, ama labda ni
Alafu mfunge mlango.
Sasa unajua hapo ndio shida inakuja, na
sasa yes, ndio.
Kwani hawafai kufunga mlango?
nitakutetea William, Kwa
Yes.
Na wewe nawe pia una shida zako.
sababu mbona hamuoni ni kama mimi kama mwanaume naweza kuwa na rafiki wa kike ambaye simfikirii kimapenzi?
Hakuna mwenye, hata mimi niko na wanaume ambao hata na katika ushauri wangu wengi sana wanaonifuata wajua sana ni wanaume hata kushinda wanawake.
Nauliza tu.
Manake wanawake mara nyingi sana wanajiona wako sawa. Ukimwambia hapo unakosea sivyo. Sasa hata ukiniona natembea naye sijafanya lolote.
Lakini mimi nikitembea naye utasema kuna kitu.
Unajua kitu ambacho, ngoja nikwambie, kuna vile ambavyo unaweza fanya kitu mtu hakudhanie baba.
Lakini hata ukaniona nimekaa pale utajua tu kawaida. Lakini ile ya kuwa huyu hapana. Ushawaiona huyu mvulana amepita pita hapa hatumuelewi vizuri, si ndio? Lakini yule hana neno, yule hata ni mtoto fulani yule.
Lakini pia jamii pia twapenda umbea Kadzo.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa
Jamii twapenda umbea.
Kweli, kweli sana.
mimi namuelewa huyu. Kwa sababu gani? Wengi watasema hata yeye ndo alimuombea afe mkewe. Maneno huwa ni mengi, kama vile tu mwanamke ukifiliwa na bwana. Ma wengine watasema ulimuua, wengine wasema hata wafurahia amekufa. Hakuna mwanadamu anayejua ataenda wapi bwana. Ati leo bibi yako afe ama bwanako afe ufurahie. Huyu alikuwa mnakaa nyote, mawazo yalikuwa mamoja, mkawa mnaonekania yani kila kitu, maono yenu, malengo yenu. Leo amekuja kukuacha ghafla. Tena vibaya zaidi ukimwelewa, alikaa mochari bibi yake miezi mingapi? Kwa sababu ya nini? Ya shida. Sasa we niambie, hata kama mimi ni binadamu, nianze kumwambia maneno kama hayo na ana miezi mitatu peke yake, hata mimi kweli ubinadamu utakuwa?
Sawa Kadzo, William amekataa, amesema kwamba hayo bado hayajatokea, lakini Sami hajatujuza miaka 3 umeishi vipi?
Miaka 3 nimesurvive Kanairo.
Survive Kanairo ndo kusema nini?
Si wewe mwenyewe umezungumzia mambo ya Kanairo?
Mimi najua Kanairo tofauti. Wewe umesurvive vipi?
Wewe unajua Kanairo ipi?
Umesurvive vipi?
Aya, mimi sitakaa hapa niseme sijakuwa na uhusiano. Baadaye nitakuwa nadanganya kwa sababu miaka 3 muda mrefu. Lakini kuangalia pia lazima nirudilie lile jambo la ni nani unamleta nyumbani, mumekaa vipi ama unamuona vipi?
Na ulimleta baada ya kipindi kipi Sami?
Ndio nasema sijamleta.
Yaani hao mahusiano ulianza baada ya kipindi kipi? Yaani mshachana na mke wako ndio baada ya mwezi mmoja ulikuwa tayari ndani ya mahusiano ama ilikuchukua muda?
Aya, hapana. Haya imenichukua muda. Mimi mwenyewe kwanza kupona mimi mwenyewe. Hata unajua na ndio kidogo namwangalia Mama Kadzo hapa kama mshauri. Kuna maneno mengi ambayo sisi wanaume hupitia ambayo hatuyazungumzii. Na shida zetu kutozungumzia maneno haya ama kutokuja nje kwa jamii kuzungumza ni kwa sababu ya kashifa ambayo inakuja. Umemsikia Mama Kadzo already akona, anajua mwanaume anafaa kufanya hivi, anafaa kufanya vile. Lakini pia sisi tuna hisia, na pia sisi unaweza kuwa ndio uliachana na ule mtu lakini bado mliishi pamoja kwa muda mrefu. Kulikuwa na mapenzi pale. Kwa hivyo si kusema hata kama mmeachana kwamba mlirushiana tu mikono. Kuna watoto ambao wako hapa. Mimi mwenyewe ilifika mahali nilikuwa napitia depression na ilibidi nitafute mtu nizungumze naye, nisaidike niweze kupona. Kwa hivyo hiyo dhana ya kwamba sisi huruka tu haipo.
Haipo.
Na ukiona, in fact nitasema mara nyingi kwetu sisi kama wanaume, ukimwona mwanaume ambaye ameruka kutoka kwa ndoa moja hadi kwa ndoa nyingine, most likely huwa ni rebound. Ule mtu bado hajapona.
Kwa hivyo hajapona.
Hajapona. Na kwetu sisi wanaume, unajua heri nyinyi wanawake, kwa sababu nyinyi wanawake huzungumza maneno yenyu. Utatafuta rafiki yako, utamwambia vile vitu ambavyo unapitia. Mimi nikienda kwa William sasa hivi nimwambie shida zangu za nyumbani, ataanza kunicheka, wataanza kunipeleka kwa baa. Ukienda kwa baa wao ndio wanakuzungumzia.
Kwa hivyo kidogo tu labda nielewe.
Lakini Sami, ukiondokea mwanamke halafu uende ukabembelezwe na mwanamke mwingine kwa kupunguza mawazo, pia hujapona.
Kweli.
Na ndio nimesema
Hujapona. Kwa hivyo hata huyo uliye naye hati uko katika mahusiano waona umefika, ukifika kubembeleza, babu hujapona. Nakwambia na nakwambia ukweli.
Kwani kupona kunachukua muda upi?
kupona ni kupi basi. Hata ndio nataka kumuuliza yeye.
Tafuta suluhisho la tatizo.
Lakini kama Kadzo tatizo
Usiende kubandika keki juu ya tatizo.
Na ndio Kadzo nikasema ameniuliza imenichukua muda upi. Nimemwambia sasa ni kwa miaka
Miaka 3 bwana ni kidogo sana.
nani akasema?
Miaka 3 hata hajaanza kuota huyu, hajaanza kuota bwana.
Muda mrefu sana miaka 3.
Huwa inafika mahali unaota kabisa, tembea na mwanamke umemshika mkono, ukiamka uko pekeo.
Haya. Jamani, Bi Kadzo anasema kwamba miaka 3 ni midogo sana mpaka hata mtu hajaota. Hebu tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi sasa naona mambo yamezidi kwa moto. Mtazamaji usiende mbali, unazidi kutazama Gumzo la Sato.
Nyota. Pata channel 6 zaidi when you pay for more than 1 month on Nyota Bouquet. Enjoy more entertainment on Nyota.
Did you know at Ruiru Mabati Factory you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Did you know Ruiru Mabati Factory offers free delivery countrywide within 72 hours? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Why do we do it? Hide, cover up, tone down? Choose boldness. Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
What do you think about Molfix?
Actually, another brand was recommended to me, but it had a leakage problem. Then I decided to try Molfix. His clothes don't get wet anymore.
Because Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi.
You cannot have a treaty or an advisory from outside that can override the supreme law of the country.
Siku moja baada ya mahakama ya Afrika kuruhusu vyombo vya dola kuahirisha chaguzi kuu, wanasiasa wamekuwa hoi nchini.
Tukuwe na chama yetu, tuchague kiongozi wetu ambaye atatuwakilisha kule juu.
Mishale kwa kambi ya naibu rais wakati vigogo wa siasa wanaovamia Mlima Kenya kujinadi kabla ya kura za mwaka 2022.
Koti ijaisha, yani kesi ijafika. Sasa sijui nifanye nini, nilie, niomboleze ama nifue nguo.
Bomoa bomoa ya shule kuwaweka mamia wanafunzi njia panda siku tatu kabla ya kufunguliwa muhula wa kwanza mwaka 2021.
Makosa yalitokea na mtu akaumia, lakini nashukuru ya kwamba katika hiyo hali ya hilo kosa limenifunza kitu.
Baada ya miaka 11 gerezani, Samuel Maganga anajutia kitendo na kuomba jamii imkubali.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. KDIC encourages the depositors to continue doing business with licensed and regulated commercial banks and microfinance institutions. As part of the corporation's public awareness campaign, KDIC, in conjunction with its membership, the banks and the microfinance institution, recently developed KDIC stickers to be displayed in all the banking halls. Be sure to To look out for KDIC stickers whenever you visit your bank.
KDIC, protecting your deposits.
For an exclusive fragrance experience, try Nivea Men Deep Impact Body Lotion with a long-lasting woody fragrance, deep moisture, and a fresh skin feel. Make an impact with Nivea Men Deep Impact. Nivea Men, it starts with you.
What do you think about Molfix?
Actually, another brand was recommended to me, but it had a leakage problem. Then I decided to try Molfix. His clothes don't get wet anymore.
True, look how happy he is. Because Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. So you can have the best time with your baby.
Yes, we're both happy now.
All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
Natembea barabarani, fresh and clean, nanukia mimi niko sawa. Na pale pale mtaani, ngozi ni laini, ninajua niko sawa sawa.
Young lady, you're taking too long. 2 more minutes, nitazima stima.
2 minutes. Sawa, mom.
G-Express Visawa Sawa. Enjoy the new Sour Red with the brilliant fragrance of strawberry. Sour leaves you feeling fresh for longer.
G-Express Visawa.
From your first day at school to you captaining your soccer team, no matter how old you are, you'll always be my baby. That's why I trust Dettol to clean, protect, and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19.
Karibu tena mtazamaji, namwona hapa Abel Moseti anasema jamani, ni chaguo la mtu, lakini hapo kwa kuomboleza inategemea pia ulimpenda vipi mpenzi wako. Kwa hivyo kama ni miezi miwili, labda ulimpenda kwa miezi miwili peke yake. Jamani, Wakenya wana majibu haya. Mwingine anasema kwamba ni mwanadada alikuwa anasema, kumbuka ile vow ambayo tuliifanya tukitengeneza harusi, tukasema till death do us part. Mimi hata nikifariki leo sitaki mpenzi wangu ateseke, tafuta mwanamke. Entito Enapi anasema si makosa kwa mwanaume jamani kupata okoa jahazi, kwani siku zote, na asikudanganye mtu Fridah, kila mwanaume ako na okoa jahazi mahali. Na mwingine akamalizia akasema gari huwa ina spare tire. Si maneno yangu Sami, acha kuniangalia. Sasa tumezungumzia mengi, tumezungumzia maswala ya huba ndio, lakini kuna hii changamoto kubwa ambayo inajitokeza haswa kwa wale ambao tayari mmekuwa katika mapenzi na mpenzi wako kwa miaka mingi. Unapata ule mama vyaa labda alimpenda huyu msichana. Sasa je, ni tatizo kwenye nyinyi singlefathers kuleta msichana mwingine kwa sababu ule mother in law bado anasema alikuwa ananinunulia leso, alikuwa ananifanyia hivi, huyu wako hafanyi hivi tena. Je, ni changamoto William? Kwanza wewe mke wako mmekuwa naye miaka 6 na alikuwa vizuri sana na mother in law.
Yes, walikuwa wanapendana sana. Tofauti na Sami, bibi yangu alikuwa anapendwa kwa familia. Kati ya sisters in law na mama mzazi walikuwa wanampenda na yeye pia alikuwa anapenda. So katika hilo sijakuwa na mjadala na mzazi.
Naam, lakini unaogopa labda msichana ambaye utakayempata labda hatapendwa hivyo sana kama mke wako?
Ya, ni changamoto sana sababu unahofia kwamba unaweza leta mtu ambaye haezi kuwa na uhusiano wa ule ambao bibi yangu alikuwa nao na familia. So ukifikiria hivyo pia inakuwa ni changamoto kufanya ile decision ya kusema unafaa umove forward. Lakini wajua sasa miaka yetu pia ni michache. Mi ni mdogo bado na bado hiyo ni tani lazima nitembee. I guess sasa itafika wakati huo ambapo nitaamua, nitajieleza hata kwa yule ambaye atakuja jinsi ile uhusiano ambayo ilikuwa iliyoko mke wangu na familia, kama ataweza pia Kuendeleza uhusiano kama huo ama kuboresha zaidi, I think ni changamoto ambayo lazima tuizungumzie na yule ambaye atakuja.
Ya mke wako na watu wa nyumbani. Naam. Naam. Sami, kuna watoto watatu. Sijui kama pia ni changamoto kwako kila msichana unayempata katika mahusiano labda unaogopa ama watoto hawaingiliani naye.
Hilo ni jambo la kwanza ama ndio wazo la kwanza kila wakati ukizungumza na mwanamke yeyote, kwa sababu jambo la kwanza lazima kwanza mimi nijikumbushe kwamba mtoto wangu wa kwanza ni msichana, na yule mwanamke ambaye utamleta na sasa ako na miaka 15, kwa hivyo ni teenager, anapitia ile phase ya emotions za kike.
Na wasichana na baba zao.
Bas sasa kumleta mtu saa hii, mtu wa kwanza ambaye ataanza kumpiga ni yule msichana wangu wa kwanza.
Ishatokea labda?
Bado hijatokea kwa sababu hakuna mtu nimeenda nikapeleka nikasema ndio huyu, hakuna. Lakini najua kwa akili yangu nimekuwa nikijiambia kwamba hiyo najua itakuwa ni changamoto kubwa, itakuwa ni tatizo kubwa, na lazima yule mtoto aweze kumkubali yule mama wa kambo kwanza kabla mimi mwenyewe, kwa sababu sasa hoja, kuna kitu kimoja musema, saa hii sio mimi tu, kuna hisia zangu ndio, kuna vile nataka, lakini siko peke yangu.
Kwa hivyo hata kwa kuja msichana mrembo zaidi gani, kama haelewani na watoto huwezi.
Ngumu, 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 ngumu,
Ngumu.
Kabisa.
hai ngumu.
Actually mi naweza sema zingatio la kwanza kabla hata nijifikirie kile ambacho naweza fikiria ni mtoto.
Mtoto.
So yule ambaye atakuja lazima awe na uhusiano mzuri na mtoto kwanza, sababu mimi naweza jitetea. Mimi hata asiponipenda apende mtoto, naweza jitetea, mimi mtu mzima.
Kujitetea unamaanisha nini William?
Lakini
Lugha haikosi. Mbona shida
inamaanisha mimi
Lakini umesikia amesema akija kama hanipendi anapenda mtoto naweza jitetea. Unajitetea kiinje ama kindani bado?
hapana, namaanisha hivi. Kwa mfano amekosa kunipigia pasi kwa mfano. Mimi mwenyewe naweza jipigia pasi. Lakini mtoto wangu mdogo mchanga kama yeye lazima amvalishe ndiye aende shule. Sasa ama lazima ampee chakula wakati unaofaa. Sasa akikosa kumpea, huyu mtoto ataishi maisha gani?
Haya.
Anaweza?
Kabla tujaenda kwa Kadzo kidogo tu kwa sekunde moja, ni majukumu yepi ama ni mambo gani ambayo unatamani mwanamke akufanyie Sami? Hivi sasa umekuwa yani imekuwa changamoto sana.
Kwa sasa wacha nikwambie ukweli, hakuna kitu siwezi nikajifanyia.
Sema ukweli bana.
Kweli, kweli, si ati nakudanganya. Kile kitu kimoja ambacho pengine mi huona kinakosa tu ni kumkosa yule mtu ambaye unashauriana naye, kwa sababu unajua fikra za kike na fikra za kiume ni tofauti. Mimi na William tukikaa hapa tukianza kuzungumziana, tutazungumziana mambo ya biashara, tutaambiana vitu vingi, tuende sijui wapi wapi.
Lakini ukikaa na Kadzo.
Lakini ukikaa na Kadzo kuna mambo ya kujenga. Kwanza tuanze kusema kujenga familia. Unajua pia si vyema niseme kwamba ati kwa sababu niliachana na mke wangu kila mwanamke ni mbaya. Hapana. Atakupatia mawazo ya kujenga familia, atakupa mawazo ndio ya kujijenga na kujikuza pamoja na pia kukuza pia familia, na si familia yenyu tu, bali ni familia extended ikiwa yote.
Ungependa kuoa tena?
Yes. Sija rule out kuoa tena. Hilo ni jambo moja lazima niseme hapa. Sijasema kwamba sitaoa tena, lakini nitachukua muda wangu until nione pengine nimempata yule mtu ambaye najua tunaweza tukakaa pamoja na anaweza akanilelea watoto.
Bi Kadzo, ungewashauri vipi hao? Kwa sababu William mwenyewe, yeye mwenyewe amekiri na mdomo wake amesema mimi ni mchanga na napenda sana William ana ehe.
Kwanza kwa William, si kwa Sami, kwa William.
Usami uko na shida naye.
Najua sahii ana mtoto mdogo na ni sawa, analea mtoto, ana jamii, bibi yake alikuwa anapendwa, lakini tunaambiwa vinavyoenda vimeenda.
Naam.
Na hatuwezi sema virudi, maana hata vikirudi vitarudi tofauti. Lakini nataka utakapopata msichana, kwanza ujieleze, usimfiche lolote. Ajua ulikuwa na bibi na mtoto, Mwenyezi Mungu akachukua, uko na jamii. Wewe mwenyewe una nia gani na yeye kwanza? Malengo yako na yake yawe sawa. Kauli yako babu iende sawa na yeye. Utakapoanza kumficha ndo haya mengine atakuja baadaye. Sasa utakapojieka wazi babu, utapata mke. Na mimi nakuombea upate mke mwema atakayekupenda na kuiheshimu jamii. Vitu viwili hivyo vinaambatana. Sasa akiheshimu jamii na akupende, basi ushamalizana naye. Na ndio maana wengine mpaka hamjui kama yule mtoto sio wake.
Lakini
Kwa sababu ya nini? Amependa na akajipendeza.
Na wanawake ambao wanajificha, kwa sababu watu wanasema kwamba singlefathers sana sana mko on demand. Kila siku mwatumiwa tu. Kuna wanawake ambao wanajipendekeza, ni ukweli?
Kweli?
Mko on demand sana. Sasa
Kama huyo aliye naye kwake yeye anajipendekeza.
Sitasema tuko on demand.
yeye ama muo mwanamke?
Sami huyo mwenye amesema ako naye anajipendekeza. Na kama Sami wewe ni wa kuoa babu, basi uoe mwanamke wa miaka 50 na.
Mimi
Mimi mwenyewe sijafika hapo.
Kwa sababu gani?
Ngoja.
Kwa sababu gani namwambia hivyo?
Kwa nini?
Atakapooa msichana wa miaka 20 na itakuwa vita na msichana wake. Maana watakuwa wasichana wawili katika nyumba. Haya mambo yako bwana Fridah, ni ya nini uchukue moto uweke kwa nyumba yako?
Kwa hivyo hivi Sami atafute mwanamke wa 50 na,
Huyu msichana wako kama unamrembesha mkeo, atashindana na mwanao kutaka kurembeshwa. Ukimfanyia jambo huyu, sasa itakuwa ni vitu viwili vinashindana kwa nyumba. Mwiba babu utajidunga mwenyewe na utalia mwenyewe.
lakini Kadzo huu ni msichana wake, atakuja baadaye aolewe aende kwa mume wake. Mbona wewe wataka olewe na mtu mzee?
Hawezi unaweza kubali mwanao afanyike vile ulivyofanyika.
No, siwezi.
Sasa
Kwa hivyo unakubaliana na Kadzo kwamba unataka
Na ndio maana yake nikasema na ngoja.
awe na maisha ya
mke?
No.
hekima huyu bwana.
Kuoa nao sitaoa mwanamke wa miaka 50.
Si ati kwamba unaona, mimi sijasema na miaka mingapi, lakini mwanamke ambaye ana hekima ya kushinda wanawe, mwanamke ambaye hata atawaketisha wale watoto awaongeleshe kama wanawe.
kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Ni kweli?
Haya.
Sasa waolea nini na mke wako hai? Babu rudi.
Amekataa, amesema harudi. Kadzo.
Saya basi, kama huwezi jiheshimu babu, manake una watoto.
Kweli?
Huyu wa miaka 3 kitambo afikia wa miaka 18, wa miaka 18 babu atakuja kuweka kweli.
Haya, kauli mbiu, hatuna muda kabisa. Sekunde moja.
Watu huachana, sijakataa, na mara nyingi sana hawaachani kwa wema, wanaachana kwa mabaya, kwa kifo kama alivyosema. Lakini na mimi nawaombea mupate wake wake wazuri na muwao. Huyu wewe oa babu, lakini wewe usioe, wewe piga beseni teke hivi maisha yako.
Haya.
Lakini lazima mjiheshimu nyinyi kama kina baba singlefathers, msiwe na mifano mibaya katika jamii.
Na wasiendeleze usherati.
Usiseme ati tabia mbaya mbaya kwa kuwa huna mke.
Basi Kadzo.
Jilinde, jiheshimu na jamii pia itakuheshimu.
Haya, asante sana mtazamaji, tumekuwa naye William Maina Ndambuti kabisa na Sami Moraya na vile vile pia Bikadzo.
Nyambuti, yes.
Asante kwa wazo lako na pia jumbe zako ambao umetuma katika mitandao yetu ya kijamii. Tupatane kwenye taarifa za saa 1.